Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kusimama hapo hapo. Mheshimiwa Mpango, endelee kusimama hapo hapo. Asante sana kwa hotuba nzuri sana. Tunakushukuru sana. Umesema maneno makubwa na mazuri kwetu sote na kwa nchi yetu. Na sisi tunakutakia kila la heri pia. Tutakupa kila aina ya ushirikiano Mungu akipenda. Matokeo ya kura za kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wakiingia, mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote.
CCM, CCM, C C C C.
CCM, CCM. Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, makamu wa rais kabla kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa, itakayojulishwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule ataapishwa na Jaji Mkuu kwa ajili tu ya kupeana elimu ya kilichoko humu ndani. Lakini kabla hajaondoka hapa, nitoe taarifa ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa maelekezo kuhusu muda wa wabunge kushika madaraka yao. Ibara ya 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Muda si mrefu bunge hili limethibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, mbunge wa Buhigwe, kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uthibitisho huu unamuondolea sifa Mheshimiwa Mpango kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ninawajibika kuitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe sasa kiko wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, asante sana, asante sana, ubarikiwe sana. Na sasa tunakuruhusu ndugu yetu uweze kutoka, na wakati akitoka basi tumpigie makofi ya kumtakia kila la heri Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana, asante sana, asante.
Kweli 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 mpango.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Asanteni sana. Nina matangazo mawili. Tangazo moja linatoka kwa Jason Rikiza, katibu wa wabunge wa CCM. Anasema kwamba leo wabunge wote kutoka Zanzibar wa CCM watakuwa na kikao hapo ukumbi wa Msekwa. Wabunge wote kutoka Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi, naomba by saa 7 muwe pale Msekwa, ambapo mtakutana na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atakuwepo na Naibu Katibu Mkuu Zanzibar. Kutakuwa na kikao kifupi pale, wabunge wote wa CCM kutoka Zanzibar. Pili ni la ibada kutoka kwa Anna Lupembe kwamba wabunge wote na wafanyakazi wa bunge mlioko maeneo ya bunge mnakaribishwa katika chepo ya bunge iliyoko maeneo ya jengo la Msekwa kwa ajili ya ibada leo tarehe 30 Machi kuanzia saa 7 mchana mara baada ya kusitisha shughuli. Na mwisho kabisa, kwa kweli niwashukuruni sana kwa zoezi hili muhimu sana kwa nchi yetu ambalo tumelikamilisha kwa uaminifu mkubwa, kwa umoja wetu wa bunge wote kabisa, vizuri kabisa. Nasema asanteni sana waheshimiwa wabunge. Naamini kwa pamoja namna hii tutazidi kwenda vizuri na kwa spidi kubwa zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mkuu wa shughuli za serikali bungeni, unajua katika kipindi hiki tunahitaji sana waziri wa fedha. Kwa hiyo na kwa hali yetu ilivyo, basi utaangalia angalia huko, tunahitaji sana substantive waziri wa fedha ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo hili lingine utaangalia hali ilivyo. Basi kwa hatua hii, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo sana kwa kweli, yale mambo yetu ya azimio inabidi tuyafanye jioni kuanzia saa 11 kamili jioni. Ninaomba tuwahi kurudi hapa ili tuweze kuendelea na yale maazimio yetu mawili. Kwa jinsi hiyo, nasitisha shughuli za bunge hadi saa 11 kamili jioni ya leo.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.